Mimi naitwa Magige Marwa, kwa taaluma ni mhandisi na wahudumia wananchi wa Kahama kwenye nafasi ya mkurugenzi wa usambazaji maji na usimamizi wa mazingira kama nilivyosema awali, Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Kahama. Mradi ambao umeutembelea hivi punde unalenga kuwafikishia huduma wakazi wa eneo dogo ambalo liko katika kata ya Nyahanga ambalo linaitwa Lugela Mlimani. Eneo hili limekuwa na changamoto ya maji kwa muda mrefu kwa sababu mahali ambapo lilipo liko juu kidogo ukilinganisha na usawa wa matenki yetu ya kusambaza maji katika manispaa yetu ya Kahama. Kwa sababu tunasambaza maji kwa mserereko, sio kwa pumping. Kwa hivyo tunahitaji maeneo yote ambayo tunasambazia huduma yawe chini ya usawa wa tenki mahali lilipo. Kwa hivyo eneo hili pekee ndio eneo lilikuwa bado liko juu na lilikuwa haliwezi kupata huduma kwa njia ya mserereko. Kwa hiyo huo mradi ambao mnaoona unatoa maji kwenye moja ya mabomba makubwa yanayotoka Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Kahama Shinyanga, ambayo inatuletea kwetu, inapeleka moja kwa moja kwenye tenki ambalo litajengwa pale eneo la Lugela Mlimani. Bomba kuu la kusogeza huduma kwenye eneo la Lugela Mlimani lina kama urefu wa kilomita 4 na mita kama 200, lakini baadaye pia kama mlivyoona pale kwenye eneo la mradi tunajenga tenki la kuhifadhi maji ambalo litaweza kuhifadhi kama lita 75,000 na lengo ni kuhudumia zaidi ya wakazi 2600 wa maeneo ya Lugela Mlimani, lakini na pembezoni mwa mlima huo ambao walikuwa wote hawapati huduma ya maji kutoka kwenye mtandao wetu wa maji safi. Mradi huo tayari umeshaanza na unaendelea kutekelezwa. Kama mnavyojua, shughuli za ujenzi zinakwenda kwa hatua. Unajenga, baada ya muda unasubiri, linamwagiliwa, linakomaa, unaongeza na sehemu nyingine ya pili. Kwa hivyo sasa hivi wapo kwenye kipindi cha kusubiri kuta zikomae vizuri, baada ya hapo waanze kufanya setting out ya kitako cha tenki, afu tenki lijengwe. Na tayari wameshaanza kuchimba na shughuli za kuanza kuchoma mabomba na kuyaunganisha zitaanza mapema wiki inayokuja. Kwa hivyo kulingana na mpango wa kukamilika kwa mradi huu, tunatarajia mwishoni mwa mwezi huu wa 7 mwaka huu mradi huu uwe umekamilika. Na mpaka sasa tumepata ushirikiano mkubwa sana kutoka kwa kwanza kwa wananchi ambao wanazunguka eneo la mradi. Wamekuwa wakimpatia mkandarasi ushirikiano kwa namna ya kutunza vifaa vyake pale uwandani, kujitolea wao wenyewe kufanya shughuli pale ambazo kimsingi nao pia wanafaidika kiuchumi. Lakini kubwa zaidi ni kutoa ushirikiano wa kuonyesha maeneo sahihi ya kupitisha njia ya bomba kuu, kwa sababu unajua ardhi inakuwa regulated na wahusika, lakini wananchi wenyewe ambao wanakaa kwenye ardhi wanasaidia kuonyesha njia sahihi ambayo bomba linaweza likapita. Na lengo la kuwashirikisha wao ni kuhakikisha kwamba mradi huu unakuwa ni shirikishi ili uweze kuwa ni wa muda mrefu na miundombinu yake iweze kutunzwa.
Okay. Mkandarasi nani anasimamia ujenzi wa
African One Company Limited.
wanatokea wapi?
Mkandarasi ametokea nadhani Tanga, kwa sababu process za kumpata mkandarasi zimefuata taratibu za manunuzi ya umma. Na kwa kupitia utaratibu huo mkandarasi huyu amepatikana na ndiye aliyepewa kazi ya kufanya shughuli hiyo.
Okay. Umetaja kwamba matazamio mwezi huu mwishoni huo umekamilika. Umeanza lini?
Mradi umeanza, mkataba umesainiwa tarehe 21 Machi. Sasa mkataba ukisainiwa kuna taratibu nyingine za kufuata hapo mbele. Kuna baadhi ya nyaraka ambazo mkandarasi anapaswa aziwasilishe kama performance bond na vitu vingine. Baada ya hapo mkandarasi anakabidhiwa site kwa ajili ya kuanza shughuli.
Okay. Wananchi ambao wanatazamia kunufaika na mradi huu, idadi yao wako kiasi gani?
Kwa sababu ni eneo moja tu okay, sasa hivi ni mtaa unaitwa, kwa sababu kata ni kata ya Nyahanga, lakini mtaa ni mtaa wa Lugela na ni eneo dogo tu, sio mtaa mzima, kwa sababu kuna eneo lingine la Lugela liko kwenye uwanda wa chini ambalo tayari watu wake wanapata huduma ya maji, lakini ni eneo dogo la Lugela Mlimani ndio watu ambao huu mradi unatarajia kuwanufaisha. Na watu wale kwa sensa ya mwaka 2022 ukiproject mpaka sasa wanakaribia takriban kama watu 2600. Kwa hiyo hao ndio wanufaika wa msingi wa mradi huu.
Mpaka ukamilike unatazamia kugharimu kiasi gani na chanzo cha fedha za mradi huu ni wapi?
Asante.
Chanzo cha fedha za mradi huu wa kupeleka maji Lugela Mlimani ni serikali kuu. Mradi huu umefadhiliwa kwa 100% na serikali kuu kupitia Wizara ya Maji. Lakini mradi huu umesanifiwa na unasimamiwa ujenzi wake na Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Kahama.
Okay. Bila shaka tutapata mwendelezo wa maendeleo ya mradi hadi ambapo utakamilika. Wananchi ambao walipata taarifa awali ama kipindi cha nyuma, sasa hivi wanasubiri kuona pengine ni wito gani sasa mnawaambia, hasa walengwa wanufaika wa mradi huu, unawapa wito gani?
Kwa bahati nzuri, kabla mradi haujaanza, tulipata fursa ya kutembelea na kukutana na wananchi tukiongozana pamoja na mkuu wa wilaya ya Kahama pamoja na viongozi wengine. Tulifika pale tukamtambulisha mkandarasi kwa wananchi na mkandarasi mwenyewe akapata fursa ya kuzungumza nao, lakini lengo ilikuwa ni kuwaonyesha wananchi kwamba zile ahadi ambazo serikali hii iliziahidi kufanya chini ya usimamizi wa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan sasa zinakamilika, ikiwa ni pamoja na kuwafikishia huduma ya maji wale wote ambao walikuwa bado hawajapata huduma ya maji, lakini pia ni kuweza kukamilisha yale malengo ya ilani ya chama ili ambayo yanataka kufikia 2025 zaidi ya 95% mijini iwe na inaweza kuaccess huduma ya maji safi na usafi wa mazingira. Sasa eneo la Lugela kijiografia liko manispaa ya Kahama, ni eneo ambalo liko mjini. Kwa hivyo ni moja kati ya maeneo ambayo ilikuwa targeted kuweza kufikishwa hiyo huduma ya maji. Mimi rai yangu kwa wananchi, kwanza katika kipindi hiki cha ujenzi waendelee kutoa ushirikiano mkubwa kwa mkandarasi, ikiwa ni pamoja na kulinda vile vifaa, kwa sababu kuna changamoto kubwa sana kwenye ulinzi wa vifaa vya ujenzi. Watambue ya kwamba namna yoyote watakayoifanya ya aidha kuharibu vile vifaa au kuvihamisha pale kuvipeleka sehemu nyingine itasababisha kuchelewesha upatikanaji wa huduma ya maji safi kwenye eneo lao. Lakini cha pili, mradi ule sasa ukikamilika, sisi kama mamlaka ya maji kwa niaba ya serikali, shughuli yetu itakuwa imekamilika kufikisha huduma ya maji. Sasa wao watakuwa wana wajibu wa kusogeza huduma za maji kwenye majumba yao. Nimezungumza hapo awali kwamba kuna bomba kuu ambalo linapeleka pale maji kwenye tenki ambalo lina urefu wa kama kilomita 4.2, lakini kutakuwa kuna mabomba ya kusambaza huduma kuzifikia zile kaya karibu karibu, ili kila mmoja aweze kupata access ya kuvuta mwenyewe kwake. Kwa hivyo hilo tena halitakuwa jukumu la mamlaka ya maji, itakuwa ni jukumu la mwananchi mmoja mmoja kuweza kuvuta huduma na kupata huduma ya maji safi na salama wakati wote.
Okay. Umegusia swala la utunzaji miundombinu. Eneo la ulipo mradi tunaona ni juu, ni mawe, lazima kuna utaalamu mkandarasi atautumia kuhakikisha kwamba miundombinu ina fikisha maji kule yaende kwa wananchi. Pengine kwenye hili la utunzaji wa miundombinu, sasa hivi ni utekelezaji wa mradi, utakapokamilika na miundombinu iwekwe sawa yote, unaipa rai gani jamii kwenye hili la utunzaji wa miundombinu ambayo tayari itakuwa ipo kwenye mradi uliokamilika?
Kwanza mimi niwashukuru wananchi wa eneo la Lugela na maeneo yote ambayo bomba kuu linapita, kwa sababu bomba linatokea kata ya Busoka inakwenda kata ya Nyahanga. Kwa namna ya kipekee sana wameshirikiana nasi kwa kiasi kikubwa. Kwanza kuonyesha njia na kuruhusu baadhi ya maeneo mengine kuiachia ili bomba liweze kupita. Sasa tunatarajia miundombinu yote ya maji hususan mabomba itafukiwa ardhini na mkandarasi ataweka alama kwenye ile njia ya mabomba, ikiwa ni kurahisisha au kuonyesha kwamba eneo hili kuna bomba la maji linapita, ili kuwasaidia wananchi hapo baadaye watakapokuwa na shughuli zao binafsi za kibinadamu waweze kutambua kwamba kwenye laini fulani kuna bomba la maji. Hii itawasaidia kulilinda na kulitunza. Lakini kwa namna moja au nyingine, kuna watu kwa makusudi wanaenda wana labda kwenye shughuli zao za kuchimba mawe, kwa sababu hilo eneo kama ambavyo mnafahamu kuna wananchi ambao wanatafuta vipato vyao kutoka kwenye madini ambayo ni kokoto pamoja na mawe. Wasiharibu hiyo miundombinu. Kwa namna moja au nyingine wajaribu kama ni kuchimba mawe au kufanya shughuli zao za binafsi, basi wafanye pembeni ya bomba letu.
ili huduma ya maji safi ambayo imetumia gharama kubwa, na gharama hizo ni kodi zetu sisi wenyewe, iweze kuwa ni endelevu na iwanufaishe wananchi wote wanaoishi eneo la Lugela Mlimani. Tumekuwa tukishirikiana kwa karibu sana na ofisi ya TARURA wilaya ya Kahama, lakini pia na mkandarasi mshauri ambaye anasimamia ujenzi wa miradi hii ya barabara ambayo inafadhiliwa na Benki ya Dunia. Na nikiri kwamba kumekuwa kuna changamoto za maji kukatika kwa maeneo machache machache na madogo madogo mara kwa mara kulingana na maboresho ambayo yanafanyika, kwa sababu barabara hizi zinakuwa upgraded kwenda kwenye kiwango cha lami. Kwa kiwango cha uchimbaji wa kuondoa zile materials kuweka zile zingine mpya ni kirefu sana. Kuna barabara zingine zinakwenda mpaka zaidi ya mita 1, ambao kimsingi lazima utaikuta miundombinu ya maji. Tumeshirikiana kwa karibu sana na mkandarasi na mshauri, na tumeweka utaratibu mzuri ambao utatusaidia kwanza kupunguza gharama za urekebishaji wa miundombinu, cha kwanza, lakini pili utatusaidia kupunguza kiasi cha maji ambacho kinapotea, lakini tatu utatusaidia kurejesha huduma kwa haraka kwa wananchi ambao watakuwa wameathirika baada ya kuwa hayo mabomba yamekatwa. Kwa bahati nzuri sana, mkandarasi pamoja na mkandarasi mshauri kwa pamoja waliridhia kuchukua gharama ya vifaa vyote ambavyo vitakuwa vimeharibiwa, na mamlaka ya maji tukasema kwamba kwa sababu zote hizi ni huduma, sisi tutatoa utaalamu wetu na nguvu kazi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba huduma inarejeshwa kwa haraka. Na tumepanga kufanya kazi kwa awamu kutoka njia moja kwenda njia nyingine, ili kwanza kupunguza adha ya kukosekana huduma ya maji. Lakini kabla ya kufanya ukarabati wa barabara fulani, tunatoa taarifa kwa wananchi husika, tukiwaambia kwamba siku fulani tutakuwa na ukarabati eneo fulani. Kwa hivyo tunawaomba kama kuna namna wanaweza wakatunza maji angalau kwa masaa 12 ya siku, ambapo mkandarasi atapokuwa anafanya kazi bomba zikikatika, baada ya kukamilisha huduma tunaunganisha tena mabomba na huduma inaendelea kupatikana. Kwa hiyo mimi tu nitumie platform hii kuendelea kuwashukuru wakandarasi na mshauri pia, na tuendelee na spirit hii hii, kwa sababu maji ni ya muhimu, maji ni uhai, lakini pia tunahitaji tuwe na miundombinu thabiti ili tuweze kuboresha hali ya uchumi ya manispaa yetu. Alama za mabomba ya maji ziko kwa baadhi ya maeneo, na kuna maeneo mengine kama nilivyozungumza awali hapo kuna uharibifu wa makusudi, watu wengine wanazitoa. Kwa hivyo kuna baadhi ya maeneo mengine haziko. Lakini kwenye kila barabara kulingana na mpango ambao tumeweka, tunao wataalamu wetu ambao wako kwenye barabara husika ambayo inafanyiwa marekebisho kwa ajili ya kuweza kusaidia kutambua zaidi wapi bomba linapita. Hiyo ni moja. Lakini cha pili, kama nilivyosema awali, kwa sababu barabara hizi zinakuwa upgraded kwenda kwenye kiwango cha lami, kwa kuna uchimbaji mkubwa unaofanyika kwa ajili ya kuweza kutoa ile aina ya udongo ambao haufai kuweka udongo ambao ni thabiti. Kwa hivyo kwa namna yoyote ile, hata kama bomba halitakatwa, inatubidi sisi wenyewe tulifunge, tuliondoe. Kwa hiyo ukishalifunga tu ukaliondoa, hakuna huduma ya maji. And then wakisharudisha hizo layers na hivyo vitu vingine, bomba tena linafanya nini? Linarudishwa. Kwa hiyo hakuna namna ambapo unaweza ukachimba ukaliacha bomba limening'inia na ukafanya shughuli. Na tukumbuke pia ambacho kinafanya kazi pale ni binadamu pamoja na mashine kubwa. Sasa unaweza kibinadamu ukasema kwamba mimi naweza hapa nikachimba kwa mkono, lakini mashine kwa mapana yake inaweza kwa bahati mbaya pia ikaligusa bomba likawa limepasuka. Kwa hiyo cha kwanza ambacho huwa tunafanya kwenye eneo ambalo linafanyiwa ukarabati, tunaenda kwanza ku disconnect lines za maji ili maji yasipotee, cha kwanza. Baada ya kuwa tumeshawapa taarifa wahusika. Tukikamilisha hapo, kazi inafanyika. Ikitokea bomba zimekatwa, basi mkandarasi anatuletea vile vifaa na sisi KUWASA tunarejesha huduma na shughuli ya kurejesha udongo mzuri ukikamilika, pia tunaweka mabomba yetu sawa sawa na mkandarasi anaendelea kufanya shughuli yake. Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Kahama mpaka sasa ina urefu wa mtandao ambao unakaribia kufikia kilomita 500.
Ndugu mtangazaji, ukizinyoosha hizo kilomita 500 ni kama hapa na Dodoma. Kwa hivyo zoezi la kurejesha alama za miundombinu ya maji ni zoezi endelevu. Sio kwamba lina mpango kwamba tutafyatua kesho mark post. Mark post zipo. Kila tunapogundua kwamba kuna alama zimepungua, tunaweka mark post. Kama zimepungua zinafyatuliwa. Na tumekuwa na changamoto kubwa sana kwenye mabomba ya kusambaza huduma kwa wananchi, kwa sababu kimsingi yale mabomba hayapaswi kuwa chini sana, kwa sababu kila mtu atakuja kuvuta. Mabomba makubwa ya kusambaza huduma hayana changamoto kabisa, na chances za kuyafikia na kuyagusa ni ndogo sana, labda kama kwa shughuli kubwa hizi za barabara. Kwa hivyo zoezi la kuweka hizo alama ni endelevu na tunalifanya kila siku kuhakikisha kwamba mabomba hayo yanakuwepo na alama hizo zinakuwepo na watu wanatambua kwamba hizo njia ni za bomba. Labda tu niongezee kwa kusema alama zetu ambazo zinatumika sasa hivi kuonyesha njia za bomba zinatengenezwa kwa zege na nondo. Sasa wengi kwa kutaka vyuma chakavu wanaenda kuvunja, wanachukua nondo. Kwa hivyo tunaendelea kuangalia namna nyingine bora ambayo itatumia vifaa ambavyo havivutii, labda havina gharama, ili tuweze kuviweka na tunaamini labda hivyo vinaweza vikadumu kidogo kwa muda mrefu. Labda tu mimi ningependa kujua baadaye kama utapata nafasi, wanaposema kwamba miundombinu hii si rafiki wanamaanisha nini? Kwa sababu hicho ndio kitu cha msingi ili tujue, je, hawazifahamu chambers ambazo kwetu sisi ndio zina hizo fire hydrants, au wanashindwa kufika na kufungua kifuniko kwa ajili ya kuaccess chamber, au ile aina ya fire hydrant iliyopo sio compatible na pipe zao kwa ajili ya wao kuweza kuchukua. Kwa hivyo huenda kuna factors nyingi. Sasa tusipojua ni mtandao wetu wa maji una idadi ya fire hydrants ambazo zinazidi 100. Yaani Kahama nzima tuna fire hydrants ambazo ziko zaidi ya 100. Na fire hydrants hizo ziko located kwenye maeneo ambayo ni strategic. Kwa mfano, ukienda kwenye maeneo ambayo ni masoko, ukienda kwenye maeneo ambayo yana mikusanyiko ya watu, ukienda kwenye maeneo ambayo ni karibu na vituo vya mabasi, ukienda kwenye maeneo ambayo ni ya kibiashara makubwa, ukienda kwenye maeneo ambayo yana mkusanyiko wengi wa watu wanaoishi pamoja, maeneo hayo yote yana vituo vya kuchukulia maji kwa ajili ya kuzimia moto. Kwa hivyo kwa maana ya mgawanyiko wa points za kuchukulia maji uliwekwa vizuri, japo kuna haja baadaye ya kuangalia, maana huu mradi umejengwa kuanzia mwaka 2008, lakini watu bado wanaendelea kutanuka. Kwa hivyo kuna haja baadaye ya kuja kuona kama kuna uhitaji wa maeneo mengine ya kuweka fire hydrants tuweke, lakini kwenye miradi yote ambayo tunaiongeza kwa sasa tunajitahidi angalau kuweka fire points kadhaa kwa ajili ya kuweza kufanya kazi kwenye hizo kwenye matukio ya majanga ya moto kama yanaweza yakatokea. Kwa hivyo kama nilivyosema awali hapo, ni vema tukajua ni nini hasa exactly ambacho kinawafanya wao wanakwama kuchukua, na tukishajua itatusaidia sisi kujua vitu ambavyo hatuwezi tukavibadilisha. Ni aina za fire points ambazo tunazo, ambazo kimsingi watu wa fire wanaweza wakaangalia namna ya kupata vile viungio, zile couplings ambazo zinaweza zikavaa pale na wakafungua. Lakini kwa maana ya kuwa na fire points ziko, na kwa bahati nzuri zote zina maji wakati wote, kwa sababu Kahama hatuna maji ya mgao.
Safi kabisa.